Speaker, Mr. Speaker, nikimalizia, namaliza. Ni jambo la aibu Mr. Speaker. Hata wewe unajua, utaprove hapa. Wewe mwenyewe unajua. Na wale wanaume wako hapa wanajua. Kuingia kwa kitanda, ufanye tendo la ndoa, upeane mtoto. Huyo mtoto abebwe miezi 9, alafu wewe ndio ununue huyo mtoto 10,000. Yaani umeng'ang'ana kwa kitanda, umetoka jasho. Tena wakati wa kuzaa huyo mtoto, Ruto anakuambia utoe ununue mtoto wako. Yaani wewe, mimi ni Mluya, tena niende ninunue Mluya. Mr. Speaker, lazima Ruto aende nyumbani. Hakuna option. Hatuwezi. Mungu aliumba usiku na mchana, mchana tutafute, usiku tufanye mapenzi na tupeane mbegu, tena tuende tununue watoto wetu kwa hospitali. Odinga kukuja jana kusema ya kwamba nani amekuambia ODM haitakuwa na candidate. Sio ya kwamba yeye pia amesema juu yeye ndiye amesema. Hawa wabunge wakirudi kwa ground wakijaribu kusukuma mambo ya two term, mkutano inaisha, watu wanatawanyika kwa sababu watu wamechoka. Kama Western ndio sasa wamechoka kabisa, hata tunaenda na magoti. Tunangojea hii tarehe ifike siku gani tupeleke Kasongo nyumbani. Hadi Mr. Speaker, Baba Raila Odinga alisema loud and clear, hata kama mimi sijui Kizungu na mwingine anabishana bishana hapa nje anabweka bweka, alisema ODM iko na policy zake. Wale watu wanajua mambo ya policy kwa siasa wanajua pia UDA iko na policy zake. Na Mr. Speaker, ODM ni chama kubwa hii Kenya. Ndiyo chama ikuwe na umaarufu, lazima iproduce candidate. ODM haiwezi kosa candidate 2027 kwa sababu ya Ruto. And Mr. Speaker, nimeona mtu mwingine kutoka kule Kasipul Kabondo anasema hapa ati Baba Raila Odinga apee Ruto flag bearer ya ODM, asubuhi ako nyumbani. Sisi hatutaki Ruto. Baba alete mtu mwingine. Akileta Ruto ndiye anapeperusha hiyo bendera, atapata kura 10. Kenya mzima atapata kura 10. And Mr. Speaker, huyu amesema ati Ruto adanganyangi. Ruto ni muongo namba 1. Alidanganya Raila atapata AU. Alipata. Alipata. Mlijipiga hapa kifua mkasema tangu Ruto akuwe primary alikuwa prefect, akawa monitor, akatoka hapo akaenda akawa mbunge, akatoka ubunge akawa sijui nani. Sasa hii yenye amesema baba tosha kukuwa chairman wa AU hawezi fail. Tulitumia 200 million alipata, hata zilipita. Baba alipata billions of money. Hiyo ni tax yetu. So Mr. Speaker, suluhisho ya hii Kenya sio Ruto kupewa bendera ya ODM, ni Ruto akae kwa UDA. Baba venye amesha arrange mpaka. Nimeona Oscar Sudi ameteta sana. Sudi kuwa mpole, hiyo ni kawaida ya siasa. Wewe ndio unajifunza siasa, tulia tu hapo. Sasa Raila ndiye anawapanga. Nimeona Ruto amesema baba Ruto amefanyia Raila nini? Amempea teba akakula. Baada ya kushiba sasa Raila anapiga hiyo teke. Mtoto akishiba anakanyaganga sahani inapasuka.
Information.
Can you give me?
Correction kwa parliament.
Don't give me information.
Ni information. Kuna correction kwa parliament.
Mr. Speaker, mimi kama Nuru Okanga.
Information yako ni gani? Nuru, tulia. Wewe. Wewe tulia bwana.
We engineer, hapa si gunsi. Mbona unasukuma mbunge mwenzako?
Once again, I want to
Order.
emphasize in this parliament
Ongeza sauti ama ukae chini.
that Mr. Ruto is not a liar.
Look camera.
Because what Mr.
Can you look see camera?
Ruto has done,
Look camera. Look at the camera. Please.
Mr. Speaker, next time Nuru Okanga touches my chin, he will lose a tooth.
What?
Now,
Una threaten Ndururu saa hii kwa floor.
Unanisumbua tu utanitoa meno na uko kwa.
it's done is being executed.
Therefore, I beg to correct the member in the floor. Because when Ruto was getting into power, Kenya tu kuwa na pesa. Ni sasa ndio Kenya iko na pesa. Na barabara inajengwa hata
Go and sit down.
Order, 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 order.
Is a liar. The same Ruto.
Tulia Nuru, pea yeye time aongee.
Is cheating me bwana. Mr. Speaker, nataka niambie members.
Ako na pesa, amesema ako na pesa.
Mr. Speaker, nataka niambie members. Nataka niambie members. Nataka niambie members. Member una Well, listen, I'm speaking. When I'm speaking, everybody shall shut up.
Kizungu kubwa. Nuru nisalimie. Kizungu kubwa. Na I'm proud of you.
Thank you very much. Mr. Speaker, nataka ni inform member, wakati Ruto aliingia kwa uongozi, nafaa ujue tulikuwa na Linda Mama free. Wasichana wetu na wamama wetu walikuwa wanazaa free na wanapewa besheni na towel. Wakati ameingia ametoa. Madawa za ukimwi zilikuwa zinakuja on time. Wakati ameingia madawa za ukimwi hazikuji. Wakati Ruto hakukuwa kwa uongozi, pesa ya wazee ilikuwa inatoka on time. Saa hii pesa ya wazee haikuji. Wazee nyumbani wako na stress.
No, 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 no. Carry on.
Wakati wa Ruto, wakati wa Uhuru Kenyatta, ungeona vijana wako na kazi mtaani. Every week wanaingiza pesa na Kenya mzima. So usikuja hapa kuniambia ati Ruto ni Yesu. Ati Mr. Speaker, for information, nataka nikwambie Ruto tangu akuwe mbunge alikaa na scandal mpaka saa hii. Akiwa mbunge wakati Raila alimpatia CS wa mahindi, mahindi ilipotea. Uko na information? Wakati alikuwa deputy president, uko na information 7 billion ilienda Kiborari na Ron.
Kabisa.
Uko na information? Saa hii Ruto ni president.
control the house, Mr.
Uko na information hii mambo ya Citizen 40 billion zimeenda. You have information? Don't come here and explain stupid nonsense here. Mr. Speaker, nikimalizia, kwa sababu sisi kama watu wa one term tuko na manifesto kabambe. One term tukiingia, tumesema ya kwamba one term ikiingia tutarudisha Linda Mama. Na mwanamke yeyote tukikutana na wewe ukiwa mimba kwa barabara, 10,000 tunakupea. Ukienda pale kuzaa unatoka pia na 10,000. Education itakuwa from nursery mpaka university free. Mr. Speaker, ni jambo la aibu hapa Kenyatta Hospital. Mumeenda mbali Eldoret. Wacha wale wa Kalenjin pia wasafu, sababu hao ndio walipigia Ruto. Hapa Kenyatta, enda Kenyatta uone wale wamama wamezaa pale na watoto wao wamemea meno kwa hiyo hospitali. Wamefungiwa hadi Pumwani.
Hadi Pumwani.
Yaani Mr. Speaker, serikali, we I'm speaking.
Wewe.
Wewe.
Ni nani wewe? Hata kama wewe ni mkubwa kwa bunge, jaribu kuongea Nuru akiongea.
Mwalimu, when I'm speaking, keep quiet. You are a teacher and you are a senior teacher.
You are a senior teacher, you are making noise.
Why are you echoing? Mr. Speaker, Mr. Speaker, nikimalizia, namaliza. Ni jambo la aibu Mr. Speaker. Hata wewe unajua, utaprove hapa. Wewe mwenyewe unajua. Na wale wanaume wako hapa wanajua. Kuingia kwa kitanda, ufanye tendo la ndoa, upeane mtoto.
Kweli. Deki.
Huyo mtoto abebwe miezi 9, alafu wewe ndio ununue huyo mtoto 10,000. Yaani umeng'ang'ana kwa kitanda, umetoka jasho. Tena wakati wa kuzaa huyo mtoto, Ruto anakuambia utoe ununue mtoto wako. Yaani wewe, mimi ni Mluya, tena niende ninunue Mluya. Mr. Speaker,
Wacha Nuru aongee wapi?
lazima Ruto aende nyumbani. Hakuna option.
Hakuna time.
Hatuwezi.
Wacha Nuru aongee.
Mungu aliumba usiku na mchana, mchana tutafute, usiku tufanye mapenzi na tupeane mbegu, tena tuende tununue watoto wetu kwa hospitali. Tukitaka hii Kenya ikuwe sawa sawa, tukitaka wamama wazae bila complain, Ruto must go home. Tukitaka education ikuwe sawa, Ruto must go home. Tukitaka wasichana wetu waoleke Na kwa hii bunge, Mr. Speaker, si kwa ubaya, tukiangaliana kwa watu wa wale wa one term na two term, wengi watu wa two term ukiwafuata polepole saa moja hivi anatembea na watoto kwa magoti. Mzazi mwenye analipa school fees hayuko kwa two term, ako one term kwa sababu anajua maana ya school fees.
Sawa Nuru.
Huwezi kuwa unatembea na watoto, Mr. Speaker, namaliza. Huwezi kuwa unatembea na watoto kwa magoti, unavuka nayo barabara. Ukivuka barabara unavuka nayo, ukirudi unarudi na wao, alafu unatuambia ati two term, two term, two term ya mama yako. Thank you, Mr. Speaker.